Tunauza asali nje ya nchi 5%, na mpango wetu wa wizara ni kuuza tani 148,000 kwa mwaka huu. Maana yake ni kwamba kuzalisha tani 148,000, tuongeze ile asilimia kutoka 5% pengine tuende mpaka 50%. Kwa hiyo tunategemea tuzalishe asali ambayo itakuwa na viwango na ambayo tutaipigia debe. Mataifa mengi yako tayari kununua asali kutoka Tanzania, mataifa ya Kiarabu, Ulaya, Amerika na maeneo mengine. Kwa hiyo tunategemea pale ambapo mmekwama mtufikie ili tuweze kutoa elimu. Sisi tuna wataalamu wa kutosha kwenye Wizara ya Maliasili ili tuweze kusaidia kutoa elimu, kuzalisha asali ambayo itakuwa na viwango ili iweze kuuzwa nje ya nchi. Benki ya serikali, kwa sababu wawekezaji wote ni serikali, taasisi za serikali. Mtusaidie, hebu wekeni branch zenu katika kila wilaya. Itatusaidia sana kuwahamasisha Watanzania kwa sababu hakuna atakayeacha mkopo huo wa 1%. Hakuna. Kwa hiyo peleka salamu hizo kwa mtendaji mkuu, lakini Azania mnafanya kazi nzuri sana.
Mheshimiwa Waziri, naomba pia na hawa TAWA watusaidie kuliona hilo kwamba kuna wengine wanamuona na twiga hana madhara. Ile eneo la katikati pale Dar es Salaam Zoo tukijaza wanyama wasiokuwa na madhara pale, twiga, nyumbu, pundamilia umewataja Mheshimiwa Waziri, na naamini kwa sababu ni maelekezo uliyotoa na mimi nakufahamu, maelekezo yako yamepokelewa. Mimi ninaamini kwamba mwaka kesho tutapanga Nane Nane na pale patakiwa kivutio kikubwa, lakini hapa katikati maeneo haya badala ya kuyaacha mwaka mzima yanakaa tu, tunaenda kufanya maonyesho. Tumekubaliana kwamba hapa katikati tufanye maonyesho namna fulani, ama ya kilimo ama ya biashara ama ya nini, tutumie viwanja hivi ili visikae idle kwa mwaka mzima.
Yeah, sahihi.
Moja ya mambo tutakayofanya ni kuomba ufadhili wa kupata wanyama ili katika maonyesho hayo watu waje wajionee wanyama.
Sawa.
Na tunachokuahidi Mheshimiwa Waziri ni kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuhifadhia wanyama.
Kimsingi maonyesho ya 2022 na haya ya 2023 kuna mabadiliko makubwa. Mabadiliko makubwa ukiangalia science ambazo ziko pale, ukiangalia technology, lakini ukiangalia ubunifu mbalimbali wa uzalishaji wa vikundi mbalimbali vya wakulima, lakini pia ukiangalia ya wadau waliokuwa wamewekeza, kwa kweli ni mkubwa sana. Na kupitia hiyo sisi kwenye nyanda hii ya Mashariki tunatafsiri kwa vitendo maelekezo na jitihada za Mheshimiwa Rais za uwekezaji na kuleta mapinduzi kwenye sekta ya kilimo. Tunafahamu Mheshimiwa Rais amewekeza sana. Mwaka huu amewekeza kwenye ruzuku ya mbolea. Haijawahi kutokea kwa nchi hii kupata ruzuku. Tumefahamu mwaka 2022 na kurudi nyuma hapa kidogo, mbolea ya urea ilifika hadi shilingi 140,000 kwa baadhi ya maeneo. Sasa hivi kwa mwaka huu imefika shilingi 70,000 hadi shilingi 50,000 kwa mbolea zile za kukuzia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi wa kanda hii ya Mashariki tunaendelea kuwekeza na kuwahamasisha wadau mbalimbali na wakulima kuhakikisha kwamba wanatumia fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais amewekeza kwenye kilimo.
Mtu mmoja mmoja, lakini pia tunawapatia kwa njia ya vikundi. Lakini pia kwa upande wa kina mama tuna mikopo ya mwanamke hodari ambayo ni mikopo yenye riba nafuu zaidi, riba ya 1%. Lakini wanawake tumewapatia akaunti ambazo ni nafuu kuliko akaunti zote, ambapo mwanamke anapotoa hela dirishani anatoa bure. Lengo ni kumtoa mwanamke wa hali ya kati na hali ya chini kuweza kujikwamua. Kwa hiyo tukaona tumtengenezee product ya mwanamke hodari na kumpatia mkopo wenye riba ya 1%. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumeyafanya na tunaendelea kuyafanya kama Azania Benki.